My God, I give you honor and I give you glory, Lord. As the word comes forth, Lord, let it be your word. Touch my lips, oh my Father, that I don't speak my own things. I speak the things of the Spirit, the things of helping your congregation. Oh, rekoma, rasha, kama, ra, in the name of Jesus.
Ni Mungu wa ajabu.
We thank His mighty name because of this day.
Tunashukuru jina lake kuu kwa sababu ya siku ya leo.
So what we are saying again, don't focus on what is around you.
Kile tutasema tena, usizingatie sana kile kilicho karibu nawe.
In the book of Second Kings chapter 6 and verse 15,
Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6,
if you focus around what is around you,
wapo utazingatia sana kile ambacho kilicho karibu nawe, utaona kushindwa.
I'm going to see defeat. I'm not going to see any victory.
Sitaona ushindi wowote.
Hallelujah.
Haleluya.
But when I focus what is in me as a kingdom first candidate,
Lakini nilikuwa na makini sana kwa kile kilicho ndani, kama mfuasi wa ufalme wa kwanza nitaona ushindi.
I'm going to see victory. The servant of Elisha, when he woke up, he saw a lot of big army
Mtumishi wa Elisha wakati aliamka aliona wanajeshi wengi sana ambao ilikuwa kinyume nao na walikuwa karibu nao.
which was against them, and it was around. And he said, now here we are going to be defeated.
Akasema sasa hapa tutapata kushindwa.
But he was focusing what was around him.
Lakini alikuwa anazingatia sana kile kilicho karibu naye.
You and me, we need to focus what is inside us.
Wewe na mimi twafaa kuzingatia kile kilicho ndani yetu.
There is something there which makes you to call for kingdom first.
Kuna kitu pale ndani ambayo kinakufanya uitie ufalme kwanza, na hicho kitu kina nguvu kabisa.
And there's something, that thing is strong. That's what Paul said.
Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye mimi nguvu.
I can do all things through Christ that strengthens me. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So don't focus around the enemy around, but focus what God can do in you.
Usizingatie sana na kile adui, lakini zingatia sana kile ambacho Mungu anaweza fanya ndani yako.
What is in me is greater than what is outside there.
Kile kilicho ndani yangu ni kikuu sana kuliko kile kilicho nje.
And Elisha told God, may you open the eyes of this man so that doesn't look around, but he can look inside.
Elisha akamwambia Mungu, je, utamfungua macho ya huyu mtu kwamba asikapate kuona karibu naye, lakini aone ndani yake.
And when he sees inside, he knew, he understood now, those who are with him to fight the enemy were more than the enemy.
Wakati akiona ndani, akafahamu sasa wale walio pamoja naye kupigana na adui walikuwa zaidi ya adui, na maneno yaliyoweza kusema yalikuwa na nguvu kuliko adui.
And the word that they can say, they were stronger than the enemy. And Elisha just said, oh God, all this big army, I pray that you bring just blindness.
Elisha akasema tu, ee Mungu, hii jeshi kubwa hili, ninaomba kwamba ukalete upofu tu, usilete wajeshi wengine, leta upofu tu.
Don't bring another army, bring blindness. Let them have blindness.
Wakapate kupofuka hao, wakapigwa na upofu hao.
And they were struck by blindness. So focus what is inside you.
Zingatia sana kile kilicho ndani yako, kila ambacho Mungu anaweza fanya kupitia wewe.
What God can do through you. What God can do through you, Sister Ann.
Mungu kila anachofanya kupitia wewe dada Ann.
God can do something inside you.
Mungu anaweza fanya kitu ndani yako.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anaweza fanya kitu.
And God can do something. Don't focus outside there.
Usizingatie sana kule nje, utaona ushindwa.
You are going to see defeat. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That's why we see we don't walk by sight.
Ndio maana tunasema hatutembei kwa macho, tunatembea kwa imani.
We walk by faith. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And when the servant looked around, he will see there was a big army which was with them to defeat the enemy.
Wakati mtumishi alipotazama akaona kuna wajeshi wengi ambao ilikuwa pamoja nao kule shinda adui.
And this big army was in the name of blindness.
Hii jeshi kubwa ilikuwa katika jina la upofu, na hawa watu
And these people, the enemy was beaten by blindness.
adui alipigwa kwa upofu.
Hallelujah. And we are taught in Nairobi, those who can see invisible things.
Haleluya! Tukafundishwa kule Nairobi, wale watu wanaoweza kuona vitu visioonekana.
Hallelujah. You can be looking, you can be seeing with other people.
Unaweza kuwa mnatazama mnaona na watu wengine.
And somebody can say, I'm seeing a cow over there.
Mtu anasema nimeona ng'ombe pale,
Another one is saying, I'm not seeing anything.
mwingine aseme kwamba sioni chochote,
And another one is saying, no, I can even see a rat around there.
mwingine asema ninaweza ona panya pale, hata kama haipo wanaweza iona.
Even if it's not there, they can see it. So the people who can see invisible things,
Wale walio na uwezo kuona vitu visionekana wanaweza fanya yasiyowezekana.
they can do impossibilities. Praise the name of the Lord.
Amen.
We are talking about the people who talk of kingdom first.
Tunaongea kuhusu watu wanaosema ufalme kwanza, na ufalme kwanza kuna Mungu ambaye ana vita vitu isivyokuwa kama vilivyo.
And in kingdom first, there is a God that calls nothing to something. A God who calls Nothing as if they are there.
Mungu ambaye anaviita vitu visivyopo kama vile vitu ambavyo havipo.
Those things which are not there. In Romans chapter 4 and verse 17, I'm just quoting.
Katika Warumi 4:17 mstari,
As if they are there.
ni kana kwamba vipo.
So we are going to see invisible.
Utaona vitu visivyoonekana.
God sees that which we cannot see.
Mungu anaona vile ambavyo sisi hatuoni, na mtu yote ambaye anaweza kuona visivyoonekana wanaweza fanya mambo yasiyo ajabu.
And anybody that can see invisible, they can do impossibilities. And that's why they say, according to Mary, the mother of Jesus, in the book of Luke, I think chapter 2 or chapter 1, somewhere there, she was taught, and your cousin Elizabeth, she is also like this and this, who was called barren.
Ndio maana wanasema kulingana na watu, mama wa Yesu katika kitabu cha Luka akawa anaambiwa kwa binamu zako Elizabeth yuko hivi hivi na hivi, ambaye aliitwa tasa, kwamba hakuna kitu kisichowezekana na Mungu.
So there is nothing impossible with God. God who sees invisible, he can do impossibilities.
Mungu anayeona isiyoonekana anaweza fanya yasiyowezekana.
And if I'm in that God, I'm able to see invisible.
Na kama mimi niko katika huyo Mungu, mimi ninaweza kuona vitu visioonekana.
When I'm seeing the Spirit of God is coming down, when somebody is saying there is a presence of God, I want to be part of that.
Kama ninauona uwepo wa Bwana shuka chini, mtu anasema kuna uwepo wa Bwana, nataka kuwa sehemu ya ni nani anaweza hisi upako?
Who can feel the anointing? Who can feel the anointing?
Ni nani anaweza hisi upako?
The anointing is invisible, but I need to see it in the spirit so that I can do the impossibilities in the name of Jesus.
Upako huo hauwezi onekana, lakini nafaa kuona katika roho, ndio nikapate kufanya yasiyowezekana katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Our God is a mighty God.
Mungu wetu ni Mungu aliye mkuu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
And we thank God.
Tunashukuru Mungu.
And it turned again.
Ikageuka tena
Bishop, he gave us the message of a seed.
akatupa ujumbe wa mbegu,
What Brother Peter was saying.
kile ambacho ndugu Peter alikuwa anasema.
And he told us seed is the source of everything.
Akatuambia kwamba mbegu ndicho chanzo cha kila kitu.
Anything you see which was not created by God, it came from a seed.
Chochote kile ambacho waona ambacho hakikuumbwa na Mungu kilitoka kwa mbegu.
It's the source of anything.
Ndicho chanzo cha kila kwamba mbegu yako inaweza kuwa pesa,
Seed can be your cash. Seed can be your idea, Sister Naomi.
mbegu yako inaweza kuwa wazo, ndugu dada Naomi.
You can have, can I have an idea?
Je, inaweza pata kwa wazo?
If I sell this and this, they can get money.
Kama naweza uza hiki na kile, naweza pata pesa.
It is called a seed. You are going to plant that idea.
Inaitwa mbegu. Utapanda hilo wazo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So seed is the beginning of everything.
Mbegu ndicho chanzo cha kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And if you have a gift, it's a seed.
Amen. Iwapo una karama pia ni mbegu.
And the seed can never multiply unless you release it, Brother Ongeri.
Mbegu haiwezi ongezeka iwapo hutaiachilia, ndugu wangu.
You have to release it.
Lazima uiachilie.
It cannot multiply in your hand, Richard.
Haiwezi ongezeka ikiwa mkononi mwako, ndugu Richard.
It has to be on the ground.
Lazima iwe kwenye udongo.
Unless a kernel of wheat falls down and dies.
Kama mbegu hiyo haitaanguka chini na ife.
So even my own life is a seed.
Hata maisha yangu binafsi ni mbegu.
I have to break down and die to myself.
Lazima nivunjike, nife katika nafsi yangu.
Talking about self ya kiburi, self ya maringo, self ya masengenyo.
Naongea kuhusu nafsi ya kiburi, nafsi ya maringo, nafsi ya masengenyo.
I have to die to that as a seed of kingdom first, and then I can germinate and now bear fruit.
Lazima nife katika hayo kama mbegu ya ufalme kwanza. Sasa nikapate kukua, nikapate kuzaa matunda.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But if I stay the way I am, I will stay alone.
Kama nitakaa jinsi nilivyo, nitakaa peke yangu, lakini kama nitaanguka chini, nipate kupungua kwa nafsi yangu, niseme Yesu, ongezeka ndani yangu.
But if I fall down and I reduce myself and I say, Jesus, increase in me, as I decrease, I'm going to come more with many more Christians.
Ninapozidi kupungua, nitakuwa zaidi na Kristo wengi.
People love their God.
Watu wanakupenda Mungu wao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the seed has to be released.
Mbegu lazima iachiliwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the seed has to be released.
Mbegu lazima iachiliwe.
That's why the Bible says, the book of Revelation, you better fall on the rock and break.
Ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana, yapendeza sana uangukie mwamba na ukavunjike.
Break to your own self.
Uvunjike katika nafsi yako,
Break to your own pride.
uvunjike katika maringo yako, uache maringo yako, uangukie mwamba, na mwamba huo ni Yesu Kristo.
Uache maringo yako. You fall on the rock, and the rock is Jesus Christ. Or the rock falls on you and grinds you into powder.
Ama mwamba kuangukie ikakugawanyishe katika
Kama usiaga kama unga.
ikakusiage kama unga.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Jesus asked one question.
Ndio maana Yesu akauliza swali moja
Luke 18 and verse 8.
katika Luka 18 mstari wa 8.
When he will come back, is he going to find faith in the church that he left?
Wakati atakaporudi, je, atapata imani katika kanisa ambalo aliliacha?
The church that started in the upper room.
Kanisa lililoanzia katika chumba cha juu, katika nyumba ya siku ya Pentekoste ilipowadia, kanisa ambalo lilisonga likaanza kugawanyisha mkate, kumega mkate nyumba moja hadi nyingine.
When the day of Pentecost was fully come. The church which moved and started breaking bread from one house to another house. The church who was selling all their belongings so that everybody can have his need met.
Kanisa ambalo lilikuwa linauza vitu vyao vyote, kwamba kila mtu akapate kukutanika na haja lake.
Praise the name of the Lord. The church Jesus went and died for at Calvary.
Amen. Kanisa ambalo Yesu alienda kafa kule Kalvari, akawa anauliza, wakati nitakaporudi kwa ajili ya kanisa ambayo halina ringo ama makunyanzi, je, nitapata imani ndani yake?
Now, he was asking, the time I'll come back for the church which has no spot or wrinkle, am I going to find some faith on it? He saw some dying faith.
Akaona imani ambayo inakufa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Is it 18 verse 8? Or which one? Is it 18 verse 8?
Yes.
Yeah, verse 18, 8. 18 verse 8. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I tell you that he will avenge them speedily. Jesus is going to avenge for his people speedily.
Yesu atawapatia haki watu wake kwa wepesi.
But all the same, nevertheless, when Jesus comes,
Lakini hata hivyo, Yesu atakapokuja,
is he going to find some faith on the face of the earth?
je, atapata imani katika duniani?
That question can be answered so easily. Yes, we are going to.
Hilo swali linaweza jibiwa kirahisi, ndiyo, lakini si rahisi hivi.
Yes, but it's not that easy. Praise the name of the Lord.
Amen.
When Jesus was asking this question, he knew at one time Peter will say, we will deny him.
Yesu alipokuwa anauliza hili swali, alijua kwa wakati mmoja Petero atamkana yeye.
Where was the faith going to be?
Imani itakupatikana wapi?
He knew at one time Peter will say, I will go fishing.
Alijua kwa wakati mmoja Petero atasema nitarudi kuvua.
After the crucifixion of Jesus, he will say, I will go fishing.
Katika kusulubishwa kwa Yesu atasema narudi uvuvi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nevertheless, Jesus knew after Pastor Ngala is not in, he has gone to Nairobi.
Hata hivyo Yesu alijua baada ya mchungaji Ngala hayuko, ataenda Nairobi, mtu mwingine ataenda uvuvi, hawatakuja kanisani.
Somebody else will go fishing. They will not come to church. In Jesus' hand, am I going to find faith on the face of the earth?
Kama Yesu atauliza nitapata imani katika duniani?
And that's why I thank God for the people who came on Sunday to keep the fires burning.
Ndio maana nashukuru Mungu kwa wale ambao walikuja Jumapili kuzidisha moto kuwaka, kando na wale ambao walisema tunaenda uvuvi.
Apart from the ones who say we go fishing. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I never carried the Spirit of God away.
Mchungaji hakuenda na roho wa Bwana, bado alisalia hapa.
It was you here. I was looking for more anointing.
Bwana anatafuta upako mwingi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is asking, am I going to find some faith?
Yesu anauliza, je, nitapata imani?
When I'm praying, the time of crucifixion has come.
Wakati ninaomba, wakati usulubisho umewadia,
And I'm walking with some brethren.
ninatembea pamoja na ndugu fulani.
After some place, I take some other three.
Baada ya wakati fulani nachukua wengine watatu,
Ambao nafikiria ni mabingwa wa maombi.
ninawatazama kiona ni kwamba ni mabingwa imani.
Unaacha wale saba, unachukua wengine watatu.
Amen.
Nawapea kaeni hapa. Ngojeni naenda kuomba. Unakuta wamelala. He is asking, am I going to find faith on the face of the earth?
Anauliza, nitapata imani kweli duniani?
The seed of faith that was planted.
Mbegu ya imani iliyopandwa,
Back to the seed now. The seed of faith that was planted, it has to germinate.
mbegu ya imani iliyopandwa lazima ikaongezeke, lazima ikue, kwamba katika nyumba ya Mungu wafaa kukua.
It has to grow. Because you are in the house of God, you need to grow. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus. And he said, am I going to find some faith?
Akauliza, je, nitapata imani?
And we can say he is going to find some faith
Na tunaweza sema kwamba atapata imani
in the house of God.
katika nyumba ya Mungu.
Because people are going to stay in the house of God.
Kwa watu watakaa katika nyumba ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There's a scripture quoted in John 12:24.
Kuna andiko alinukuu katika Yohana 12, Yohana 12:24.
John 12:24. And in the house of God, be that seed of faith which is planted now in the house of God.
Katika nyumba ya Mungu kuwa hiyo mbegu ya imani ambayo imepandwa sasa katika nyumba ya Mungu itakuwepo
And it's going to be there in season and out of season.
katika majira na pasipokuwa na majira, hiyo mbegu itakuwepo.
That seed is going to be there. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat or a seed of wheat.
Amini amini nawaambieni, chembe ya ngano ama mbegu ya ngano.
Now, when we talk about wheat,
Unapoongea kuhusu ngano,
remember it's talking about the sheep.
kumbuka anaongea kuhusu mashua,
Because in John chapter 13, we are seeing the sheep and the goats.
kwamba katika Yohana 13 tunaona mashua na kondoo,
We are seeing the wheat And the tares.
Tunaona ngano na magugu.
Magugu. Now here we are talking about wheat.
Hapa tunaongea kuhusu ngano.
These are the people of God.
Hawa ni watu wa Mungu.
The Bible says they need to fall down as a seed of wheat,
Biblia inasema inastahili kwa kama chini kama mbegu ya ngano,
and they die to their own self.
wafe katika nafsi yao, kama si hivyo watasalia peke yao.
Otherwise, they are going to abide alone. If you come with a seed of maize and you put it in your pocket, you can move around with it.
Iwapo utakuja na mbegu ya mahindi uweke katika mfuko wako, unaweza tembea tembea nayo.
James Okello for 3 years.
Yes. Okay, utatembea nayo kwa miaka 3 na kunanyesha, kumbuka, lakini haitapata kukua.
And it is raining, but it will never grow. So long it is there, it will never grow.
Mradi tuko kwenye mfuko, haitawahi kuwa.
But it has to fall down to meet some soil and to meet some moisture and to meet some nutrients for it to germinate.
Lazima ianguke chini, ikutane na mchanga, ikutane na maji, ikutane na viungo vingine, ikapate kukua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Even you being wheat, being sheep in the house of God, we need to fall down.
Hata wewe ukiwa ngano, ukiwa kondoo katika nyumba ya Mungu, twafaa kuanguka chini.
Because he said, unless a corn of wheat
Anasema kama mbegu haitaanguka chini,
falls down, it will still remain alone.
bado itasalia pekee.
And where you kept it, you find that after 2 years, it is still one seed.
Mahali ulipoiweka utaipata baada ya miaka 2, haijawahi panda.
It has never multiplied. But if you put in the soil, you'll be telling people the harvest is ready.
Lakini kama utaiweka kwenye mchanga, utaambia watu kwamba mavuno yako tayari.
And you'll be harvesting bags of wheat.
Utakuwa unavuna
Praise the name of the Lord.
ngano. Amen.
So even us, our own lives, we have to die to self so that we can germinate as people who are kingdom first minded.
Hata sisi maisha yetu tunafaa kufa katika nafsi, tukapate kukua kama watu ambao wana mawazo ya ufalme kwanza.
But if it dies, it bringeth forth much fruit.
Lakini kama itakufa italeta matunda mengi.
And what is dying that? It has gone to the soil, it has rotten, but it's something has sprouted up.
Na imeenda kwenye mchanga, imeoza, lakini kuna kitu kimechipuka, kuna kitu fulani kimechipuka.
There is something which has come up. When we say there's a river of life flowing down for me, it is moving from somewhere.
Wakati tunasema kuna mto wa maisha ambayo inatiririka chini kwa ajili yako, inatoka kwa mahali fulani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, this is the time we need to be very careful in our religious life.
Huu ni wakati tunafaa kuwa makini katika maisha yetu ya kiroho.
Many things are happening.
Mambo mengi yafanyika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We used to talk about Shakahola.
Tulisalia kuongea kuhusu Shakahola
Now, as near as Migori here, there is something that you heard of what happened, and it's still happening.
karibu pale Migori. Sasa kuna kitu mlisikia kilichofanyika, lakini bado chafanyika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In Chakama, in Kilifi, there's something which is happening there again.
Kule Kilifi Jakama kuna kitu fulani pia chafanyika pale, watu wamepoteza maisha yao.
People have lost their lives. And the thing is, somebody has a tree in the church compound.
Jambo ni hili, mtu ana mti katika kanisa, ukija pale ukiwa umepagawa, unaambiwa upande huo mti, na ukishuka chini
And whenever you come there when you are possessed, you are taught to climb it up. And after coming down, your demons have gone.
mapepo yako yametoweka.
Now, one thing is, if like the time we deliver some people here, when they are possessed, they are fighting, they are rising up.
Jambo moja ni hili, wakati fulani wanakomboa watu hapa.
How do they climb that tree when they are in that state?
Je, watapandaje huo mti wakiwa wamepagawa na mapepo?
And people have been doing it.
Lakini watu wamekuwa wakifanya hivi, wengine wakiwa wamekufa, lakini serikali imeona hilo tena.
People have been dying, but the government has seen it. Praise the name of the Lord. Keep on watching the TVs.
Amen. Endeleeni kuitazama TV,
Keep on watching the TVs.
endeleeni kuitazama runinga kwamba haya mambo yapo.
Because these things are there. And in John, the letters John, he said, try all spirits and see whether they are of God.
Lakini barua ya Yohana inasema jaribuni roho zote mkaone kama zatoka kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when Jesus comes back, is he going to find faith?
Yesu atakaporejea, je, atapata imani?
That in Migori is a church.
Hiyo Migori ni kanisa pia, kule Kilifi pia ni kanisa.
That in Kilifi is a church. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As the people of God, we are the seed of God, and we are the salt of the earth.
Kama watu wa Mungu, sisi ndio mbegu ya Mungu, sisi ndio ile udongo wa nchi.
And there are some things we have to say no to.
Sisi kuna vitu ambavyo tunafaa kusema hapana kwayo.
If we are talking about kingdom first, there is something called social media.
Iwapo waongee kuhusu ufalme kwanza, kuna vitu inaitwa shirika za mitandao.
Praise the name of the Lord. Social media. Hallelujah.
Amen.
And there are even Facebooks.
Na hiyo Facebook ni kushauri hii.
Let me advise you. Sometimes we have problems, our own problems.
Mara mingi tuna shida zetu, tusizitangaze kule shida zetu.
Let us not advertise them over there. Nobody is going to help you.
Hakuna mtu atakusaidia.
If it's the firstborn over here, tell it to Nelly.
Kama ni mzaliwa kwanza,
Nelly is going to solve your problem.
mwambie Neli atasaidia shida zako.
But when you put it in the Facebook and you say, today I'm very down, how do you want Facebook to?
Lakini utakaposiweka kwenye Facebook useme leo niko chini, unataka Facebook kusaidia vipi?
They are just going to take you your, Take it to God in prayer.
Peleka kwa Mungu katika maombi.
If you cannot take it to somebody else, if it's TikTok, use it wisely.
Iwezi kupeleka kwa mtu. Kama ni TikTok utumie vizuri.
If it's a song which is there, put it in a song that you can worship God.
Kama ni wimbo uko pale, weka pale wimbo ambao unaweza mwabudu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No, so is Jesus going to find some faith if he comes back with all this TikTok?
Je, Yesu atapata imani iwapo atarudi tena? Kwamba hii TikTok.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us be wise.
Tuwe na hekima sana.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
So the seed has to go down.
Mbegu lazima iende chini ikapate kuponea, lazima iende chini.
For it to survive, it has to go down. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The seed is very important.
Mbegu ni muhimu mno.
The seed of God, it multiplies.
Mbegu ya Mungu yaongezeka,
Honest, it multiplies.
inaongezeka honest.
That's why God is no longer creating.
Ndio maana Mungu haumbi tena.
The seed that he created, it is multiplying.
Mbegu aliyoumba awali inazidi kuongezeka.
So if it was not multiplied, God must be in creation again.
Iwapo haikukuwa inaongezeka, Mungu anafaa kuwa katika uumbaji tena.
Even if there are animals which are expiring like dinosaurs and maybe elephants, but God has given a human being some understanding to get some national parks to keep these animals for posterity so that this seed can continue.
Hata kama kuna ng'ombe wanazeeka ama tai, lakini Mungu amempa mwanadamu fahamu fulani apate kuwalinda hewa ng'ombe, kwamba hii mbegu yake isipate kupotea.
That God has not come to create again.
Mungu hatakuja kuumba tena.
Seed has to multiply.
Mbegu inafaa kuongezeka.
Your goodness in the Lord, it has to multiply.
Wema wako katika Bwana inafaa kuongezeka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This is the God that we serve.
Huyu ndiye Mungu ambaye tutumikia,
And whatever we have, it is going to multiply.
na kile ambacho tulicho nacho lazima kitazidisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know you are the planting of God.
Je, wajua wewe ndiye mimea ya Mungu?
In Zechariah chapter 4 and verse 10, God has a reason why you are alive.
Katika Zekaria 4, Mungu ana sababu kwa nini uko hai.
He has a reason why I am alive.
Ana sababu kwa nini niko hai.
That's why I think Brother Peter was saying, don't despise nobody.
Ndio maana ndugu Peter alikuwa anasema msimdharau mtu yote.
For who has despised the day of small things?
Ni nani
Aliyepuuza
aliyepuuza siku ya vitu vichache?
vitu vichache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And he has told us that seed is very small.
Ametuambia kwamba ingawaje hiyo mbegu ni ndogo mno, usitazame udogo wa hiyo mbegu, lakini useme kwamba haitawahi kuwa mti mkubwa.
So don't look at the smallness of seed and you say it will never be a big tree. Don't see the smallness of a saint of God here and you say they will never grow to anything.
Usione udogo wa mteule wa Mungu hapa ukasema kwamba hatawahi kuwa kitu chochote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Even the presidents who are ruling right now, at one time, they were so small and people despised them.
Hata marais ambao wanatawala sasa, wakati mmoja walikuwa wadogo sana, lakini watu waliwadharau.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the bishop gave an example.
Askofu akapeana mfano kwamba huyu ndugu unamwona hapa,
He said, this brother you see here, at one time he was staying in the servant quarter.
wakati mmoja alikuwa anaishi katika nyumba,
He was going to Marikiti to buy some tomatoes to come to sell.
alikuwa anaenda Marikiti kununua nyanya kuuza.
And he said, now look at him now. He is walking like this with the president.
Mtazama sasa hivi akasema anatembea hivi hivi na rais.
So don't despise the beginning, small beginnings.
Usidharau mdogo huu, mwanzo huo mdogo.
And that is the seed. Never despise the seed.
Usiwahi dharau mbegu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
For they shall rejoice and they shall see the planted in the end of Zerubbabel with those seven.
Kwa kuwa watafurahi nao wataiona mitemazi katika mkono wa Zerubabeli. Hizi saba ndizo macho ya Bwana
They are the eyes of the Lord which run to and fro in the whole earth.
yapiga mbio huko na huko duniani mote.
Even if you see that small person, you see that small seed, there is something else you are not seeing.
Hata ukiona huyo mtu mdogo, ukiona hiyo mbegu ndogo, kuna kitu kingine ambacho huoni.
You are not seeing the eyes of God upon that person.
Huoni macho ya Mungu juu ya huyo mtu.
And those eyes, they go up and down, caring for this person, keeping this person, and protecting this person.
Hayo macho yaenda juu na chini, yakimlinda huyo mtu, yakimlinda huyo mtu na yakumuhifadhi huyo mtu.
So never despise the small beginnings.
Usidharau kamwe mwanzo huo mdogo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you see people despising you, you just tell them, thank you, God bless you.
Ukiona watu wanakudharau, utawaambia Bwana asante, Mungu awabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
That small seed of wimbi somebody can despise.
Hiyo mbegu ndogo ya wimbi mtu anaweza idharau, aidharau, yaweza kuwa ikazae matunda.
It can grow and bear fruit. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It needs only some water to get germination.
Yahitaji maji tu kidogo akapate kukua.
That small young man, like the one walking down here, this small The Lord.
Huyo kijana mdogo ambaye anatembea pale chini, Huyo kijana mdogo. Amen.
The Bible says in the book of Samuel, and the Spirit of God came upon Samuel, came upon Saul, and he prophesied.
Biblia inasema katika kitabu cha Samueli, Roho wa Bwana akamjia Samueli, akamjia Sauli, akapata kutoa unabii.
What you need is to get the Spirit of God to be able to prophesy.
Kile wahitaji ni Roho wa Bwana ukapate kutoa unabii.
What that seed needs is some fertilizer and some water to germinate.
Hicho mbegu yahitaji ni mbolea na maji ikapate kukua.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
As a child of God who is talking of kingdom first, you need just the Spirit of God.
Kama mtoto wa Mungu ambaye aongee kuhusu ufalme kwanza, wahitaji tu Roho wa Bwana.
You are going to be moving around here, and we are going to be staying far because there's some push of the Spirit of God.
Na utakuwa ukitembea hapa na pale, utakuwa unakaa mbali, kwa sababu kuna msukumo wa roho fulani wa Mungu, kuna utukufu juu yako.
There's some glory around you. We cannot even get closer to you.
Huwezi karibia sana na wewe, huwezi kusengenywa.
We cannot even gossip you. We try to gossip, the mouth turns.
Tunajaribu kukusengenya, mdomo yageuka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And I believe a time like that is coming.
Naamini wakati kama huo waja,
Back to the time of Ananias and
turudi katika nyakati za Anania na Safira.
Bwana Yesu and Sapphira.
Amen.
When things happen just like that.
Wakati mambo ilifanyika hivyo tu, nikajaribu kusengenya
And then I try to gossip about John.
kuhusu John, mdomo wangu ikapata kugeuka tu.
And my mouth just turns around. And Ogeri asked me, what has happened?
Angwena niulize nini kimefanyika.
Nikamwambia, no, that is untouchable.
Hiyo haiwezi ongelewa hapa.
We are coming to that level.
Tunafika kiwango hicho, hatuwezi dharau hiyo.
We cannot despise it. The seed just needs some fertilizer to germinate and grow.
Mbegu yahitaji ikapate kukua na wewe kama mtoto wa Mungu wahitaji Roho wa Mungu ukapate kukua na ukawe mkuu katika nyumba ya Mungu.
You, as a child of God, you need the Spirit of God just to germinate and be powerful in the house of God. And you continue talking about kingdom first.
Uzidi ongea kuhusu ufalme kwanza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, seed does not multiply when it's your end.
Mbegu haiongezeki ikiwa mikononi mwako, iachilie.
Release it. If you came around with a 50 bob, iko kwa mfuko, it will still stay there the way it is.
Iwapo ulikuja na shilingi 50 itakaa kwenye mfuko huo tu hivyo ilivyo, itawahi ongezeka.
It will never multiply. But when you are going on, you move through somewhere
Lakini ukienda nyumbani uenda mahali
and you tano sasa 50 bob.
5 za 50
You have planted that seed.
umepanda hiyo mbegu,
Uende hapo kwa jirani hapo kwa Sister Joyce Richard. She does that job.
uende nafanya hiyo kazi, hiyo 50 shilingi
That 50 bob is going to germinate and multiply to maybe 100 bob.
itakuwa na itaongezeka labda
So the seed, when it's in your hand, it will never multiply.
mbegu ikiwa mkononi mwako haitaongezeka, lakini fanya biashara kuhusu hizo, utaona ikifanya kitu fulani.
But do something, do business upon it, and you see it doing something. Praise the name of studying building, but the papers were not ready.
Tulikuwa tukisema tutajenga, lakini karatasi zilikuwa tayari, wazo bado lilikuwepo, matokeo hayakuonekana, lakini angalau tumechimba mtaro, wazo inafanya kazi, haiwezi ongezeka wakati ikienda kwenye mchanga, ikiwa imeachiliwa.
The idea was still there. The results could not be seen. But at least now we get to tumechimba mtaro. The idea is working. It can only multiply when it has gone to the ground, when it has been released. And that's why the prophet told people, prepare your vision.
Ndio maana askofu aliwaambia watu kwamba andaa mawazo maono yako, iwafanye wazi, usikae nayo.
Make it clear. But don't stay with it. You might have a vision, but you cannot multiply that vision.
Unaweza kuwa na maono, lakini huwezi ongezea maono hayo.
Tell people, like Sister Mandrin, Sister Nelly, let them run with that vision.
Waambie watu kama dada Matri, dada Neli, wakimbie na hizo maono, utaona matunda fulani.
And you are going to see some fruits. So unless you release your vision, you release your cash, you might not see any growth.
Kama hutaachilia maono yako, uachilie pesa zako, huwezi uona uongezeko lolote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. So we are saying never despise somebody.
Haleluya. Tunasema usiwahi mdharau mtu.
Bishop told us at one time you are in that stage.
Askofu alituambia wakati mmoja walikuwa katika kiwango hicho.
When you see your brother today, maybe one time you are like that.
Ukimwona ndugu yako leo, labda wakati mmoja alikuwa hivyo.
When you see somebody walking with long shoes, one time you walk like that.
Ukimwona mtu anatembea na kiatu moja tu, wakati mmoja tembea hivyo.
So don't despise them. When you see them coming to church not dressed well, don't despise them.
Usimdharau huyo mtu. Ukiona akija kanisani hajavalia vizuri, usiwadharau hao.
One time you came like that.
Wakati mmoja ulikuja hivyo.
When you don't have the Spirit of God, and now you get it.
Kama hauna Roho wa Bwana, sasa umepata.
When you see somebody struggling to get the Holy Ghost, don't laugh at them.
Ukimwona mtu aking'ang'ana kupata Roho Mtakatifu, usiwachekelee hawa watu.
One time I was like that.
Wakati mmoja nilikuwa hivyo tu.
So don't despise small beginnings.
Usidharau kamwe mianzo hiyo midogo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
In 1 Corinthians chapter 3 and verse 6, we are talking a God who increases.
Katika Korintho wa kwanza 3 tunaongea kuhusu Mungu ambaye anaongezeka.
None of us can increase.
Hakuna mmoja wetu anaweza jiongeza mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. I cannot increase even your life.
Amen. Siwezi ongeza hata maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
And you cannot increase mine. It is God Who increaseth.
Na huwezi ongezea pesa. Ni Mungu aongezeaye.
Hallelujah.
Amen.
I've said where 1 Corinthians chapter 3 and verse 6.
First Corinthians.
Is it 3:6? 1 Corinthians 3:6.
Yes.
I have planted.
Mimi nalipanda,
Now, you and me, in the kingdom of God, what we can do is planting and watering.
wewe na mimi sasa katika ufalme wa Mungu, kile tunaweza fanya ni kupanda na kumwagilia maji, kuongezeka kutoka kwa Mungu.
Growth is of the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
So when you see me not growing immediately, don't blame me, blame God.
Ukiniona mimi sikui kwa ghafla, usinilaumu mimi, laumu Mungu kwamba yeye anafaa kunipa ongezeko.
Because He's the one to give me the increase. So Paul said, I have planted.
Paulo akasema mimi nalipanda,
Apollos said, I have watered.
Apolo akatia maji,
But God is the one they were waiting to give the increase.
bali ni Mungu ambaye alikuwa anasubiri akapeane ongezeko.
Praise the name of the Lord. It is only God who can give the increase.
Amen. Ni Mungu tu anaweza peana ongezeko.
Hallelujah.
Amen.
Now, if he increased what Paul had planted, what Apollos had watered, how much more do you think he cannot increase you?
Iwapo yeye aliongezea kila ambacho Apolo alitilia maji, itakuwaje unavyofikiri? Hawezi kukuongezea wewe, na wewe ndiye mapanzi ya Mungu, wewe ndiye mtoto wa Mungu.
And you are the planting of God. You are the child of God. If he can increase other things which are planted by other people, how much more me if he has planted me?
Iwapo aweza ongezeka mambo mengine ambayo alipanda na watu wengine, itakuwaje zaidi na mimi iwapo amenipanda mimi?
In Isaiah 61 and verse 3b, God has planted me.
Katika Isaya, Mungu amenipanda mimi.
Jerry, God has planted you.
Mungu amekupanda wewe.
Water, God has planted you.
Wote Mungu amekupanda wewe, atakuongeza wewe tena na utakuwa alfa katika nyumba ya Mungu.
He is going to increase you. And you are going to grow alpha in the house of God. Hallelujah.
Haleluya.
Now it says, to appoint unto them.
Sasa uwateulie hao,
What's wrong with our... To appoint unto them that mourn in Zion.
kuwaagizia hao walio katika Sayuni.
There are people in Zion.
Kuna watu walio Sayuni, hii ndiyo nyumba ya Mungu, bado wanaomboleza,
This is the house of God. They are still mourning. They are still asking God, can you do a miracle?
bado wanauliza Mungu, je, wafanye muujiza?
I need to receive my miracle today.
Nataka kuona muujiza wangu leo.
They have been mourning.
Wamekuwa wakiomboleza, na atawapa mafuta fulani.
And he's going to give them some beauty for the ashes. You give them beauty for the ashes. Atawapatia mazuri ama urembo kwa vile walikuwa wabaya, wachafu.
Amen. Wapewe taji ya maua,
And there's going to be the oil of joy
mafuta ya furaha.
for the morning. That morning, that cry you did, some oil is going to come and ikwambie pole.
Haya maombolezo uliyofanya, mafuta yatakuja juu yako kwa pole.
Ushasikia mtu akisema niambie mwili pole, utaambiwa pole na mafuta. The garment of praise.
Vazi la sifa
Now, if once you have been given that oil, the mourning is gone. You are no longer crying. You are going to put on the garment of praise.
umepewa, utavalia vazi la sifa wakati hayo yote umefanya.
We are not going to stop you from the gate.
Hutatuzuilia, hatutakuzuilia katika lango.
Because you tell us, the Bible says, enter thy gates with singing.
Biblia yasema ingieni malangoni pake na sifa na kuimba.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because God has done something for you.
Mungu sababu amefanya jambo kwa ajili yako.
You will do some praise for the spirit of heaviness is already gone.
Leta sifa kwa ajili ya
That now you be called a tree.
wewe, utaitwa miti.
Do you know people are trees in the house of God?
Je, wajua watu ni miti katika nyumba ya Mungu?
You will be called a tree or trees of righteousness.
Utaitwa miti ya haki.
Not just a tree, but it's a tree of righteousness.
Hautakuwa mti tu, lakini ni mti wa haki na iliyopandwa Bwana amekupanda wewe.
And the planting, God has planted you. And that's why I'm saying, if God can increase that which somebody else like Paul has planted, and somebody else like Apollos has watered, God can increase that.
Ndio maana nasema kama Mungu anaweza ongezea kila ambacho mtu kama Paulo amepanda na mtu mwingine kama Paulo ametia maji, Mungu anaweza ongeza hiyo.
How much more you and me, who God himself, we are his planting.
Itakuwaje zaidi ya wewe na mimi ambaye Mungu mwenyewe sisi ni mapanzi yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We are the planting of God.
Sisi ndiye mapanzi ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And he is going to glorify somebody.
Ataipa mtu utukufu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So he is going to increase us. He is going to help us.
Atatuongezea sisi, atatusaidia sisi, na kuna ahadi katika Ayubu 8 mstari wa 6.
And there is a promise in Job chapter 8 and verse 6. Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This seed has to grow.
Hii mbegu lazima ikoe, inafaa ikakomae katika jina la Yesu Kristo.
It has to germinate in the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God is going to increase somebody.
Mungu atamuongeza mtu.
Job 8 verse 6.
Ayubu,
If you were upright.
ukiwa wewe usafi,
This is still calling us to be the trees planted of God, trees of righteousness.
huyu bado anatuita tuwe miti ambaye imepandwa na Mungu, miti ya haki.
So if the Bible tells us, if only we can be pure, if only we can be upright,
Kama Biblia inatuambia, iwapo tu tuweza kuwa mwenye haki, tuweza tu kuwa kamilifu.
hallelujah, God is going to awake for thee.
Amen. Mungu ataamka kwa ajili yako.
Many times we cry unto God, He's not awaking for me.
Mara mingi tutamlilia Mungu haji kwa ajili yetu.
Maybe because I'm not pure, I'm not upright.
Labda mimi si mwenye haki, mimi si mkamilifu, kama kwamba mimi ni mwenye haki na mkamilifu, Biblia inaniambia
Because if I'm pure and upright, the Bible tells me God is going to awake for me.
Mungu atakuja, ataamka kwa ajili yangu na atafanya mahali niishipo haki yako ya kufanikiwa.
And He will make where I stay the righteousness of prosperous. You are going to you prosper wherever you are.
Utafanikiwa popote ulipo, kwamba wewe ni mwenye haki, kwamba wewe ni mkamilifu.
Because you are pure, because you are upright. Praise the name of the Lord.
Amen.
And God is going to find some faith if He comes where you are.
Atapata imani fulani atakuja mahali ulipo.
And God is going to increase me because I'm pure and I'm upright.
Mungu ataniongeza mimi kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mkamilifu.
And verse 7.
Na mstari wa 7, haleluya.
Hallelujah. Praise the name of thou, thy beginning.
Jina kwani
When you have all these qualities, pure, upright, a tree of righteousness, planted of God, that beginning where God got you, in that small stature, that small size, your later end shall greatly increase, because it is God who giveth the increase.
tukiwa na hizi zote, ukamilifu, mti wa mwenye haki ambaye amepandwa na Mungu, hiyo mianzo ambayo Bwana alikupata katika hali ya udogo, hiyo udogo wako, mwisho wako utaongezeka kwa ukuu, kwamba ni Mungu apeanaye ongezeko.
And it's the same God who is going to awake for you and is going to give you increase.
Na huyo Mungu mmoja ambaye ataamka kwa ajili yako atakupa ongezeko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Saints of God, let us be seeds of righteousness.
Wateule wa Mungu tupate kuwa mbegu ya haki, mbegu ya haki.
Seeds of righteousness. And every seed has always been that low level, that small stage.
Na kila mbegu kila wakati imekuwa kule kiwango cha chini. Hiyo hali ya udogo lazima ikue, ikapate kukua, ikapate kukomaa, ikafanyike mti ulio mkuu, yafanyika mti uliokuu, kutumikia Mungu.
But it has to grow, it has to germinate, it has to develop. And it becomes a big tree. It becomes a big you serving God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So who are you in the kingdom of God?
Je, wewe ni nani katika ufalme wa Mungu?
And what you do right now, what I do right now, I'm just planning.
Na kile ambacho nafanya sasa, kile ambacho nafanya sasa, ninapanda tu, ninapanda tu.
I'm just planning. A time I'm coming to harvest.
Wakati waja nitavuna.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If right now I plant matusi,
Iwapo sasa hivi napanda matusi, nitavuna matusi.
I will harvest matusi. If I plant love, I will be loved one time.
Iwapo napanda pendo, nitapenda wakati mmoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
What we do today, it colors what we are going to get tomorrow.
Kile tutafanya sasa kitakuwa kile ambacho tutapata kesho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
For the time of the harvest is going to come.
Kwa wakati wa mavuno itawadia
And we are going to harvest exactly what we planted.
na tutapata kuvuna hakika kile ambacho tulipanda.
So tenda wema, nenda zako.
Tenda wema, nenda zako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Tenda wema, enda zako.
Tenda wema, nenda zako.
Release that seed of good things.
Achilia hiyo mbegu ya kitu kizuri iangukie udongo, ikapate kumfaidia mtu.
Let it fall to the ground. Let it benefit somebody. Don't say, I'm a good singer.
Usiseme kwamba mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ni mwabudu mzuri.
I'm a good worshiper. You have never encouraged somebody else to worship.
Muize mwingine pia apate kuabudu.
If you are a good singer, come to the church and sing for the Lord.
Kama wewe ni mwimbaji mzuri, je, kanisani mwimbie Bwana.
You cannot say, I have a gift, and you stay at home.
Huwezi sema niko na karama na unakaa nyumbani.
That gift will stay alone.
Hiyo karama itakaa peke yake.
But it has to fall down in a way of you making use of it.
Inafaa kuanguka chini kwa wewe na kutumia, utambariki mtu na mtu atapata kuendelea kwa sababu ya hayo.
And it will bless somebody, and somebody will be uplifted because of that. So many people say, when so and so started singing, I felt the Spirit of God.
Watu wengine wanasema wakati fulani fulani nilihisi uwepo wa Bwana.
So if you have that gift, make sure you come to church.
Kama una hiyo karama, hakikisha unakuja kanisani, hakikisha unaimba huo wimbo, hiyo karama ikapate kukaa udongoni, ikapate mfaidi wengine, ikapate kukua.
Make sure you sing that song. Let that gift fall to the ground and benefit others. And it germinates. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It has to multiply.
Lazima ikaongezeke.
And we thank God so much.
Tunashukuru Mungu sana.
This day, we thank God.
Siku ya leo nashukuru Mungu.
He is a mighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
That's why we say in 2 Corinthians chapter 9 and verse 10,
Ndio maana tunasema katika Wakorintho 2:9 bado tuongea kuhusu mbegu.
still talking about the seed. This God we worship, He has two things.
Huyu Mungu ambaye tuabudu ana mambo mawili tu,
About the sower, about the eater.
kuhusu mpanzi na kule alaye.
The seed can only be done two things.
Mbegu inaweza fanyiwa vitu viwili tu, yaweza pandwa,
It can only be planted, can only be turned into bread and eaten.
yaweza kugeuzwa kwa mkate na ipate kuliwa,
It can be changed to food and eaten,
yaweza kugeuzwa chakula na iliwe, na pia yaweza pandwa.
or it can be planted. But there's a God in heaven who makes sure if you are a child of God, He is going to give you the seed.
Lakini kuna Mungu aliye mbinguni ambaye anahakikisha iwapo wewe ni mtoto wa Mungu atakupa mbegu,
And because He doesn't want to eat the seed, He is going to give you also the seed in the form of bread.
kwa sababu hataki ule mbegu, atakupa pia mbegu katika mfano wa mkate.
And you are going to eat the bread, and you are going to plant the seed for germination and multiplication.
Utakula mkate na utapanda mbegu kwa ajili ya ukuaji na kuongezeka.
Now, he that ministereth seed to the sower, the one that gives seed to the sower,
Yule ampaye mbegu kwa mpanzi, na huyo ni Mungu,
and that is God, is the one who gives seed to the sower, also gives bread for your food.
ni yule apeanaye mbegu kwa mpanzi, pia anapeana mkate kwa chakula.
The bread has to go to the eater.
Mkate lazima uendee alaye.
You or me, I can be two things in one.
Wewe na mimi tunaweza kuwa kitu katika moja.
I can be a sower.
Unaweza kuwa mpanzi, unaweza kuwa pia alaye.
I can be a eater. God will give me both the seed and both the bread in form of a seed.
Mungu atanipa hapa mbegu na tena mkate kwa mfano wa mbegu.
It matters what I will do with the seed.
Inajalisha sana kile ambacho nitafanyia mbegu, na wakati mwingine tuweza kula mkate na tufuatilie tena tukaile ile mbegu na hakuna kitu cha ongezeka.
And sometimes we can eat the bread and follow up, we eat the seed and nothing multiplies, and we say God has forgotten us.
Tuseme kwamba Mungu ametusahau.
God has not forgotten us.
Mungu hajatusahau sisi, ametupa mbegu, ametupa pia mkate, kwamba tusipate kula mbegu.
He has given us the seed and He has given us the bread so that we don't eat the seed. So spare the seed, let the seed multiply and bring better fruits.
Kwa hiyo tafadhali weka kando mbegu, mbegu ikapate kuongezeka, ikaleta matunda mazuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
What am I saying right now?
Nini nasema sasa hivi?
Sometimes God can give you 200 shillings, or He gives you 10,000 shillings.
Wakati mwingine Mungu anaweza kukupa shilingi 200 ama Mungu akupe 10,000,
And now you have to go to your priorities.
lakini unafaa uende kwa
What is that pressing that you must do?
ni kitu gani hicho cha kusukuma lazima ufanye.
If it's the house rent, go for the house rent.
Kama ni kulipa nyumba, lipia nyumba.
Because the Bible talks of three things that a man should provide, a human being should have: shelter,
Kwamba Biblia inaongea kuhusu mambo matatu, kwamba mtu anafaa kuandaa, mtu lazima awe nacho mahali pa kuishi, mavazi na chakula.
clothing, and the food. Now these are the three things first.
Hivi ni vitu vitatu vya kwanza.
And God is going to give you money, so make sure you take care of the three things first.
Mungu atakupa pesa, hakikisha kwamba washughulikia hivyo vitu vitatu kwanza.
Now, after getting a good place to stay, putting on some clothing, and buying some food, now you can go to buy the mangoes.
Baada ya kupata mahali pazuri pa kuishi, ukivalia mavazi mazuri, ukinunua chakula pia, sasa waweza enda kununua maembe, uende ununue hizo crisps,
You can go and buy crisps. You can buy those funny, funny hamburgers.
unaenda kununua hizo bajia,
Because God has given you seed and He has given you bread to eat.
kwamba Mungu amekupa mbegu na pia amekupa mkate wa kula, na mbegu inafaa ilinde kesho, kwamba ukiipanda itaongezeka, lakini mkate haiongezeki.
And the seed has to take care of tomorrow, because you plant it, it multiplies. But the bread does not multiply. You eat it, it is over.
Unakula mkate inafika mwisho, ile mana haikuongezeka.
Manna never multiplies. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It's a time of awakening that we have to know if we are saying kingdom first, we are also saying our lives in our homes, let it also be first.
Ni wakati wa kuamka kwamba twafaa kujua. Tunasema ufalme kwanza, tunasema pia maisha yetu katika maboma zetu ikapate kwa ya kwanza.
And when you get some money, no matter how small it is, make your priorities right.
Na wakati wa peta pesa, haijalishi udogo wake, hakikisha unaweka mipango yako vizuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And then after everything is okay now, unaweza kwenda kucheza kamari.
Na baada ya kila kitu iko sawa sasa, unaweza enda kucheza kule kamari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But you make sure, because God is not going to give you seed for bread.
Lakini hakikisha kwamba Mungu hatakupa mbegu kwa ajili ya mkate,
It has to be seed has to go to the sower.
kwamba mbegu lazima ende kwa udongo.
But a sower should not turn up as an eater.
Mpanzi hafai kugeuka kuwa alaye.
So whatever small you get, I'm You have to store something.
Kile kidogo apata, Nasema lazima uwekeze kitu, unafaa ulinde kitu fulani, unafaa uweke kiasi fulani.
You have to spare something. You have to spare something. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe, kwamba ni Mungu
Because it's God who ministers the seed to the sower.
ambaye anapeana mbegu kwa mpanzi,
And he also gives the bread, other translation, the bread to the eater.
na pia anapeana mkate kwa ule ala chakula,
And multiply your seed sown.
na kuzipa mbegu,
The food is not going to multiply.
chakula hakitaongezeka.
That's why it is very bad kukataza mtu chakula.
Ndio maana ni mbaya sana kumnyima mtu chakula.
Mtu akikutembelea usifunike masufuria, useme hapa sisi tulikuwa tunaosha masufuria.
Chemsha maji yako.
Ilikuwa kuna maji ulikuwa umeweka uweke unga, nimeanza kuchemuka, unatoa unaanza kuosha vyombo naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Have you been to Nairobi those long times in Kibera line Saba?
Umewahi kuwa Nairobi hizo wakati za kitambo?
We are speaking from experience.
Naongea kwa
Because food does not multiply.
chakula hakizidishi.
You bring one loaf of bread here, it will stay there.
Unaleta mkate hapo inakaa haitawahi ongezeka.
It will never multiply. Hata ukiweka pale useme umeipanda, it will never multiply.
Ukiweka pale kusema umepanda, haitawahi ongezeka.
Somebody tried that thing.
Mtu ajaribu hicho kitu.
Akaona mbuzi yake alikuwa anapenda sana, akaichinja, akakatakata pieces, akaenda akapanda kwa nini kwa shamba hapo. Zimea mbuzi zingine tamu kama hiyo zilianza kunuka. Food does not multiply, but seed will always multiply.
Chakula hakizidishi, lakini mbegu itaongezeka.
Release that small thing.
Achilia hiyo kitu kidogo, ekeza hicho kitu kidogo, ekeza katika jina la Yesu,
Invest that small thing. Invest it in Jesus' name. Because the sower has been given the seed, and the eater has been given the bread, and multiply your own, your seed sown.
kwamba mpanzi amepewa mbegu na ule akukula amepewa chakula, na uzidishe ile mbegu iliyopandwa tu, ile mbegu hukai nayo, unakaa nayo haitaongezeka.
Even that seed, you don't stay with it. You stay with it, it will never multiply. But the Bible says your seed which you have sown.
Biblia inasema mbegu ambayo umepanda yako.
Have you ever sown to the work of God?
Je, umewahi panda katika nyumba ya Mungu?
That God can think of blessing you.
Mungu afikirie kuhusu kubariki.
Have I sown in the work of God?
Je, nimewahi panda katika nyumba ya Mungu?
If I have not sown, I hear there is a challenge.
Kama sijawahi jaribu, nisikie kama kuna changamoto katika nyumba, baada ya hii ibada nitapanda, nitapanda.
After this service, I'm going to sow. I'm going to sow. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And God is going to increase that seed which is sown.
Mungu ataongeza hiyo mbegu ambayo imepandwa,
But it's not to increase the seed when it's in my pocket.
lakini hataongezea ile mbegu ikiwa mfukoni mwangu, lakini nikiachilia pale.
But when I release it there, praise the name of the Lord.
Amen.
That you see some people giving out some things, manguo, even some money, that you see them increasing.
Ndio maana unaona watu fulani wakipeana vitu fulani, hata pesa, nguo, lakini bado naona wanaongezeka tu.
The Bible says they start that old dead more than it is meat, and they end up with nothing.
Kuna yule ambaye anashikilia sana, lakini anafikia mwisho ukosefu.
Ukishika mchanga mwingi hivi na waanze kupindilia sana, utaanza kutokea huko tu, mwisho na hakuna.
Shika mchanga mwingi hivi,
But there's that one who spread it just,
lakini kuna yule ambaye anatawanya,
lakini he tended to increase.
anafikia mwisho katika kuongezeka.
Hallelujah.
Amen.
And the increase, the fruits of your righteousness,
Maongezeo mazao ya haki yako yataongezeka.
they are going to increase. So one thing we should know, the seed will always multiply.
Jambo moja tutafaa kujua, mbegu kila wakati itaongezeka, mkate hautaongezeka.
The bread will never multiply. So let us get the seed and let's make it multiply.
Pate mbegu tuifanye kaongezeke.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In Isaiah, I want to finish in Isaiah 55 and verse 10.
Katika Isaya 55 mstari wa 10
You're talking about God who has planted you.
naongea kuhusu Mungu ambaye amekupanda wewe.
That's why we talk about in the early church, the apostles preached, and the 3,000 were added to the church.
Ndio maana tuongee kuhusu kanisa la kale. Mitume wakahubiri, 3,000 wakaongezeka katika kanisa.
They never joined the church.
Hawako
And if I joined this church, I might find myself out of it sometime.
kama nilikuja kuungana na kanisa nikute kwamba nimetoka katika kanisa, lakini kama Mungu ameniongezea mimi, niliona ufalme kwanza na mahali mambo mengine ameongezeka kunipa, na mtu ambaye ameongezewa kanisani, kile ambacho chafanyika hutawatoa katika kanisa.
But if God has added, yes, I've sought the kingdom first, and all the other things have been added to me. And if somebody who has been added to the church, whatever happens, you never get them out of the church. But somebody who joined the church like Angoro Mae or UDM, UDA, you see them say, no, I'm joining the one of Wamunyoro.
Lakini mtu ambaye aliunganika na kanisa kama ya Gor Mahia ama UDA atasema kwamba mimi naenda ya Munyoro, kwamba yeye alipata tu kanisa, lakini hapa umeongezekwa na Mungu mwenyewe.
Because they just joined. But here you have been added by God himself. Praise the name of the Lord.
Amen.
That's why Paul could preach.
Ndio maana Paulo akahubiri, Peter alihubiri, Yohana alihubiri, na baada ya hiyo ibada watu 3,000 wakaongezewa kanisani.
Peter could preach, John could preach, and after that service, 3,000 were added to the church. These are not the people who join church.
Hawa si watu ambao wanaunganika
And if you join church, it's the time to tell God, add me to this church.
na kama unaungana na kanisa, ni wakati wa kumwambia Mungu, niongezee katika hii kanisa, niongezee katika hili kanisa.
Add me to this church. Because if I join myself, I can also disjoin.
Kama mimi niliunganika nao, mimi pia ninaweza toka katika hili kanisa kama kuna neno kama hili.
If there is a language like that. I was telling the people in Nairobi, I felt more fathered.
Kama naambia watu kule Nairobi,
I felt more mothered.
akahisi kama kwamba
I felt more sistered. I felt more my brother in Nairobi.
alisikia sana kwamba kule Nairobi
And I was telling them now, when somebody is happy, that's the way they speak.
mtu akiwa na furaha ndio hivyo, maana anaongea.
And they leave it to the grammar people to sort it out.
Kaachilia watu wa jirani wakishughulikia.
So you can also disjoin the church if you are never added of God.
Pia unaweza toka kanisa kama haujaongezewa na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
A planting of God, God is going to increase.
Mapanzi ya Mungu, Mungu ataiongezea katika kila kitu, ataniongezea.
In everything is going to increase. And I believe God today.
Ninaamini Mungu leo, kama Mungu alinipanda mimi katika hili kanisa, ataniongezea, niongeze mimi, atanitolea mimi,
If God planted me to this church, He is going to increase me. He is going to provide for me. He is not going to make me ashamed.
hata nifanya mimi niaibike.
If God added me to this church.
Kama Mungu aliniongezea mimi katika hili kanisa, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. So the Bible says, for as the rain cometh,
Biblia inasema kama vile mvua ishukavyo, ni wakati wa mvua sasa hivi.
it's rain time this time. So the rain, you have seen the rain coming down.
Tumeona mvua ikishuka chini kwa hivi.
Sister Njoki, you have seen rain coming down.
Dada Njoki, umeona mvua ikishuka chini na theluji ikishuka chini pia,
And the snow coming down. And it does not come to this level and go back.
na hiki katika kiwango hiki na irudi kule.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It comes to this level and goes down.
Inashuka kiwango hiki, inashuka chini, lazima imwagilie maji hiyo udongo.
It has to water the earth. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It does not go back the same way.
Hairudi jinsi ilivyokuja,
It will still go back through what? Maybe Collins Jose will tell me through evaporation.
itarudi kule kupitia katika evaporation,
Evaporation. Yeah, it will go through that.
itaenda labda,
Maybe, but it does not go back immediately.
lakini hairudi hivyo ghafla ilivyokuja.
It has to hit the ground.
Lazima igonge udongo.
And when it had watered the earth,
Inapomwagilia nchi,
it will bring some things to be growing. See some grass around here.
utaona nyasi ikikua,
See some mikicha, some managu growing. I don't know what has happened, but rain has come.
unaona managu, lakini mvua imekuja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Aha. And that it may give seed to the sower and bread to the eater.
Kwamba ikampe mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Now God does not give manna.
Mungu hapeani mana, analeta mvua sasa yashuka chini.
He brings rain now. It comes down. If Ongeri is lazy, he does not plant.
Iwapo ngeli si wa bidii hapandi,
But that rain means you need to have some seed to sow, so that when you go to Gata after 3 months, you can harvest something.
hiyo mvua inamaanisha unafaa kuwa na mbegu ya kupanda, kwamba ukienda kata baada ya miezi 3 unaweza vuna kitu.
And it also brings you some bread to the eater.
Pia inaleta mkate kwa yule ambaye anataka kula, hata kule nje katika mnyanja
Even outside there in the field, there's an Alice Bulu. You are going to find some sukuma wiki zimemeamea huko nje, volunteer crops outside there, managu iko pale.
utapata sukuma wiki zimemea, mimea kule nje, managu iko.
Now that is the bread to the eater now.
Huyo ni mkate kwa yule ambaye anataka kula,
But there is some seed which the eater should not touch.
lakini kuna mbegu fulani ambaye anataka kula afai kugusa, lazima wapande.
Because they have to plant so that when the rain comes, it does something.
Ndio maana mvua ikija ifanye kitu fulani.
Now, that is how God works.
Hivyo ni Mungu afanya kazi, baraka kwa watu wake, hata kwa neno lake.
Blessing his own people. But even also his word. In verse 11, praise the name of the Lord.
Katika mstari wa 11, amen.
So shall my word be.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu,
Umeona maji ikikuja, ikafika hapa nikaenda chini, si haitarudi. Hata akasema na hivyo ndio itakuwa neno langu. Itakuja na itarudi vile ilikuja. It has to touch the ground.
lazima iguse lazima iguse mtu.
It has to touch somebody. Praise the name of the Lord.
Amen.
So shall my word be that goeth forth out of my mouth.
Hivyo ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu,
It shall not return unto me void, but it's going to accomplish.
halitarudia bure, lakini litafanikisha, litakafanikisha.
It's going to accomplish. Praise the name of the Lord.
Amen.
When the word of God came out of his mouth and it went to Nebuchadnezzar, and it was written, Mene, Mene, Tekel, whatever.
Neno la Mungu lilipotoka katika kinywa chake likamwendea Nebukadneza, likaandikwa mene mene tekel parsin.
Did it go back to him Without that guy going to the field, the guy went to the field.
Lilimrejea kwake bila huyo jamaa kwenda katika,
And if that word comes down and lands on me, and God finds me I'm pure, I'm righteous, and I'm upright, I'm going to get a blessing.
kama hilo neno litashuka chini na ligeukie mimi, Mungu anipate niko mwenye haki, niko haki, niko mkamilifu, nitapata baraka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The seed of God is going to germinate in me.
Mbegu ya Mungu itakuwa kwangu, nitakuwa mfanikiwa, sitakaa peke yangu hivyo.
I'm going to be prosperous. I'm not going to stay alone like that. I'm a person who is talking about kingdom first.
Mimi mtu ambaye naongea kuhusu ufalme kwanza, jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord. The word of God, when it comes upon you, it comes upon me.
Neno la Mungu linapokuja juu yako, linakuja juu yangu, halitanitumbuiza mimi.
It is not going to entertain me. It has to accomplish something.
Lazima nikamilishe kitu fulani.
What is that I'm telling God?
Kitu gani hicho namwambia Mungu?
In the morning, I'm coming from the house in the morning.
Kutoka asubuhi nimekuja katika nyumba kutoka asubuhi, kwamba nikienda katika nyumba ya Mungu nataka hiki na hiki na kile.
That when I go to the house of God, I want this and this and this. The word of God is going to be released.
Neno la Mungu litalichiliwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Remember in the book of John, in the pool of Siloam, praise the name of the Lord.
Kumbuka katika kitabu cha Yohana, katika kisima cha kule Amen.
There were people seated there.
Kulikuwa na watu wameketi pale kila asubuhi, hao watu wakawa wanaomba ombi, wakasema, ee Bwana, ninaomba leo ni siku yangu, neno lako lije kwangu, neno lako linipate mimi popote pale nilipo.
Every morning, these people were praying a prayer. They were saying, oh God, I pray today is my day. Let your word come down. Let it locate me wherever I am. But they knew there was an angel.
Wakaona kuna malaika, wakawa wanasema jambo moja, ee Mungu, maji linaposumbuka nisaidie, niwe karibu, niingie ndani pale nikapate uponyaji wangu kulingana na andiko.
And they were saying one thing. Oh God, when the water is troubled, help me to be nearer, to get in there, to get my healing, according to the scripture. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And where we are right now, we are at the pool of Siloam, and there are multitudes of people.
Na mahali tulipo sasa hivi, tuko katika kijito cha Siloamu. Kuna watu wengi, kuna mgonjwa, tunahitaji msaada wa Mungu, tunasubiria maji yakapata kusumbuka, na maji yanasumbuliwa siku ya leo, maji yanasumbuliwa.
We are sickly. We need the help of God. We are waiting for the water to be troubled. And the water is troubled. In this day, the water is troubled. And I know someone believing in their hearts the word of God, like the waters and like the rain coming down, it had to wet the ground.
Ninajua mtu akiamini katika moyo wake neno la Bwana yale maji na kama mvua ishukavyo, lazima imwagilie maji nchi.
And the word of God is coming down.
Neno la Mungu lashuka chini, lazima limwagilie mtu maji, lazima mponye mtu, lazima mkomboe mtu.
It had to wet somebody. It had to heal somebody. It had to deliver somebody. May you be that person who the word of God is going to deliver.
Uwe huyo mtu ambaye neno la Mungu litamkomboa.
May you be that person.
Uwe huyo mtu, niwe huyo mtu.
May I be that person where the God himself is going to help me.
Mungu mwenyewe atasaidia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I thank God this day.
Ninashukuru Mungu siku ya leo, maji yamesumbulika, maji yamesumbuliwa, maji yamesumbuliwa.
The water is troubled. The water is troubled. The water is troubled. I'm looking upon the word of God.
Ninatazamia neno la Mungu ambalo limeshuka, halitarudi kwake tena.
It shall come forth. It will never go back void. It will accomplish.
Kamilishe.
Somebody has to get their healing.
Mtu lazima apate uponyaji wake.
Receive your healing, your deliverance.
Pokea ukombozi wako, ukombozi wako.
That issue which has given you problem, you don't know what to do.
Hiyo hali ambayo imekupa shida, hujui kile cha kufanya.
There's a Dr.
Kuna Mungu kuna kupeana suluhisho.
Jesus. There's a solution provider. Our mighty God is able.
Mungu wetu aliye mkuu anaweza.
Our mighty God is able.
Mungu wetu mkuu anaweza.
Just like the waters coming down, it will go to wet the ground.
Kama yale maji yanavyoshuka chini, lazima iloweshe udongo, uwe huo udongo ambaye litaloweshwa na Roho wa Bwana.
May you be that ground which is going to be watered by the Spirit of God. May you be that ground in this church right now.
Uwe huyo udongo katika kanisa hili sasa leo.
Oh,
Yes, Lord.
oh God, deliver your people.
Ee Mungu, komboa watu wako.
Oh God, deliver us.
Ee Mungu, komboa sisi.
Oh God, uplift us, Lord.
Ee Mungu, tuinue Bwana.
Oh God, increase us, Lord.
Ee Mungu, tuongeze sisi.
We are in your presence.
Sisi ni watu wa uwepo wako.
We know you are wonderful, God.
Tunajua maneno yako Mungu wetu.
We know you are mighty. We know you are great.
Tunajua wewe ni mkuu. Tunajua wewe mkuu.
We know you are powerful.
Wewe ni muwezo.
Oh yes, Lord.
Ndiye Bwana, tusaidie Bwana sisi ni mbegu ya Mungu.
Help us the seeds of God. Oh,
Jina lako
that we can germinate. That we can germinate in the name of Jesus.
tukapate kukua, tukapate kukua katika jina la Yesu, tukapate kukua katika jina la Yesu, katika ufalme wa Mungu tukapate kukua, tukapate kuwa katika maboma yetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu.
That we can germinate, Lord, in the name of Jesus. In the kingdom of God. That we can germinate. That we can be fruitful in our homes, in our families, in our marriages. Oh, Rekoma Rashaka.
Yes, Lord.
Oh, Rekoma Rashaka. Yes, Lord. Take over. Let the Spirit of God take over.
Mimi siwezi neno lolote
Come on, let us worship God. Let us worship God in the house of God. Oh, Rekoma Rashaka. Yes, Jehovah.
bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe.
Yes, Jehovah. Yes, Jehovah. Ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu, tunasema ni asante. As you pass by, as you pass by, as you pass by, as you pass by, touch me, Lord. While you are touching Father, as you pass by, oh, Rekoma Rashaka, in the name of Jesus, I speak to your goodness. I speak to your goodness.
Yes.
I speak to your goodness. I speak to your mercy. I speak to your favor upon your people.